Naitwa Mama Kwai, kwa jina kuu Mama Kwai.
Jina halisi?
Leornida Joseph Mosha.
Nani?
Leornida Joseph Mosha.
Leornida Joseph Moshi. Unaweza kutuambia kwa ufupi ilikuwaje?
Mimi kwa kweli niliamka asubuhi saa 11:15 hivi. Nikamwamsha kwanza, nikaamka nikaenda uani, nikarudi. Nikamwamsha Anna, nikamwambia anachukua simu yangu. Utanichajia uniletee, kuna sehemu nahangaika hangaika Mwembe Chai. Uniletee, kwa sababu ana tabia kuja kule muda wa saa 2 asubuhi. Lakini kipindi nimeamka nikaacha taa. Huyu mtoto wa kiume mwanangu katoka ndani, ana suruali kifua wazi. Mama unaondoka? Nikamwambia yeye, kanamsalimia, nikamwambia haya. Nikaondoka, makarudishia mlango, nilipita kwa huko nyuma akarudishia. Nikaondoka zangu, lakini kabla sijaondoka nilimwambia Anna, amka funga mlango. Kwa sababu alikuwa na usingizi mzito sana na nguruma sana. Nikamwambia Anna, usingizi ule unaolala na kuna kucha sasa hivi mpaka mtu apite huko nje asikie unavyonguruma, hapana. Amka funga mlango. Kachukua ile simu yangu kaikumbatia kifua, nikamwambia amka funga mlango. Niondoka zangu. Sijui hili wala lile. Nikaenda Mabibo, kanunua nyama yangu, nikaenda kwenye ndizi, kanunua ndizi zangu. Nikarudi pale Mwembe Chai. Nikashika, nikaanza kufanya usafi kwanza mazingira. Nikamaliza, nikainjika nyama yangu, nikamenya ndizi zangu. Napika. Lakini wakati napika nikasikia kama umeenda mbio, nikasema hii pressure nini? Sema pressure ishanitibuka, inataka kunitibuka. Kaenda kuchukua soda nikachanganya na maji, nikanywa nusu nusu, nikaweka kwenye friji. Basi. Nikakoroga mtori, nimeweka kwenye chupa, akili haiji. Nasimama naona kama na duanzi. Nasimama naona kama napata duanzi fulani. Mapigo ya moyo yanaenda mbio. Nikamuuliza Mariam, saa ngapi sasa hizi? Hebu nipigie simu ya Anna, mbona hajaja? Simu haipatikani. Ya kwangu mimi nikasema nilitoa betri nikaizima ili kusudi ipate chaji. Ya kwangu haiko hewani. Nikamuuliza tena Egi, saa ngapi? Inaenda saa 4 mama na robo. Sikuangalia chochote, ngamba bana naye. Ngoja niende nyumbani. Kwanza kwa nimeenda nyumbani. Nikakutana na dada yangu ananifuata. Ananiambia vipi kuhusu tulivyokuwa tumeidiana jana hela ya mgonjwa? Na mgonjwa wetu yuko Mwananyamala. Muhimbili. Alikuwa Mwananyamala miezi 3, sasa hivi yuko Muhimbili mwezi. Kuna hela kumalizia kule atoke. Hapo usinichanganye bwana, ngoja niende kwanza nyumbani. Najua siko vizuri. Kwanza nikamuone Anna. Nikateremka hapo kama upepo. Nakimbia. Watu wananiona, wengine wanajua labda kakangu ndo kafa kule hospitali. Kwa sababu akili sina. Nikafika nyumba hii hapa. Pana njia. Jamani, Anna amenionea. Ashapita huku kuchukua chupa, sababu tabia chukua chupa za mtori. Wananiambia Anna, hatujamuona na chupa ziko hapa na moto pote, hatujamuona Anna. Nikamwambia wewe mama ni mjumbe. Nikamwambia ah. Wakaniambia mpaka saizi Anna haja, nikamwambia mpaka saizi Anna sijamuona. Na mimi mwenyewe sijisikii vizuri. Naona mapigo yangu yanaenda sio. Nikamwambia Bahati, hebu twende huko ndani. Mjumbe. Prrrr. Prrrr, nikaja. Kuna nyumba ya pili hapa, tukufungua geti la uani mama, huyo aliyetoka hapa. Nikamkuta amekaa barazani. Nikamwambia jamani, hamjambo jamani. Anangu yuko wapi? Umeshamuona? Hapana. Simu zangu kashaleta hapa kuja kuchaji simu? Hapana. Nikamwambia. Ana akiamka lazima apite hapa akachote maji ya usafi. Ambaye leo sijamuona Anna na hatujamsikia. Nikaita mwanangu Erick mara 4, mara 5 kaitika. Nikamwambia fungua mlango. Anatembea kuna mara huko, mara huko. Mara huko, mara huko. Anazunguka tu ndani. Ukakimbilia uani, anafungulia uani, afungui. Anafungulia huko afungui. Mwishoni kaja akafungulia hapa. Alipofungua anaminya mimi niingie tu peke yangu. Wale wengine wamebakia nje. Kuja break ya kwanza kutoa pazia hivi. Godoro naona pana damu pale kichwani kwa Anna. Pale nikarudi ambapo sema mama yangu Anna simuoni tena. Erick ushamuunulia mwanangu Anna, nionyeshe Anna yuko wapi? Nionyeshe Anna yuko wapi? Ile imesema kile hivyo.
Natoka nje naye akakimbia kwenda kufunga ile mlango wa kule nje. Katoka kwenda kufunga mlango wa nje, purukushani sasa. Purukushani mbaya tu wamesha kuwa kama watu nane nje. Purukushani purukushani, anataka kuchoma kisu hapa. Mimi huyo nikamsukuma, anataka kurudi nikamsukuma. Ile mara tatu kaja kachoma hapa kwenye ziwa. Haya. Karudi ndani. Na kina mama nje wakapiga kelele. Kafunga mlango huu ambao hapo. Kakaa humu ndani kaanza kupasua pasua kila kitu kilicho humu ndani. Beba maviti, beba makabati, pasua vyombo vyote, kila kitu. Muda sina hata bakuli ya kula. Kamaliza, kaja kaniambia twende, ingia ndani. Anisha kidole, ingia ndani, kakuosha mwanao ana yuko wapi? Ingia ndani. Naambiwa kwa lazima, ngambia ndani siingii. Ingia. Yuko na kisu chake na fimbo, ingia ndani. Naambia mimi siingii. Ndio majirani sasa wameshajaa, wanaume wamejaa nje, wakamwambia sisi tutakupiga. Mwache huyo mama yetu, tutakupiga. Wanaanza kupitisha nini? Stiki kwenye hivyo vyuma hapa. Sasa bana kwenye baraza kwa kule mwisho. Karudi ndani, kaenda kuendelea kuendelea, ndio akawa anajibishana na mama mjumbe hapa. Wewe mama ninakutambua alafu unanifuata fuata. Akamwambia ndio alimwambia aje, sio alimwambia yule mama. Akamwambia mimi nakufa kishujaa. Akabishana huku huku ndani anazunguka, anamwambia jamani, huyu apatikane, msimwache atoroke. Huyu akamatwe, amwonyeshe ana yuko wapi. Na kama ana akafa naye auawe kama ana alivyokufa. Kwa sababu mtu akiua upanga ufuate upanga, msimwachie. Pengine pandeni juu ya bati, vijana wengi pandeni kila sehemu, asiye akatoroka. Lakini damu ilivyokuwa nzito hakutoroka, yuko tu ndani anazagaa. Watu washachana chana madirisha kule, wanaangalia ndani, washaangalia kila chumba, hayupo. Milango watu washavunja huko, wamevunja kule nyuma, wamevunja huko chumbani huko, wamevunja huko wa muda kama lisaa, mlango mgumu kuvunja. Kule nyuma nako watu washavunja sehemu zote wameingia. Sasa wamebana na makofuli kwa ndani. Kuingia ndani ndo wamemkuta chumbani pale. Kilichoendelea sijui ndani, nasikia sasa hizo sina fahamu tena. Washavunja hapo, nikatoka zangu nje. Wakanichukua nikaenda kwa nyumba ya pili, sijielewi tena. Damu zinanitiririka. Sijielewi, fahamu zimeshanipotea. Basi nikiwa niko huko juu, mara nikasikia mara maaskari wamekuja, mara nini. Watu wakasema tumefanikiwa kuingia ndani. Basi mpaka aje akashtukia na kupatikana. Wakamdhibiti kwanza huyu, wakampiga katulia, wakapigana naye katulia, ndio wakaanza kumsaka kila chumba. Ndio kumbe uwani kule kuna bafu, kashachimba. Ile ilikuwa shimo la choo, kashachimba ile bafu, kamdumbukiza mle. Wanavodai amdumbukiza, mimi sijamuona ana zaidi ya kuona hapa kitandani, sijamuona hata alivyopandishwa, hata alifanya nini. Wanadai alitumbukizwa akamfunika na magodoro. Kuna godoro alichukua moja ndani kachana chana, kamfunikia. Alifahamu ndio hilo. Ana sijamuona mpaka sasa hivi, na mwanangu nimemlea toka mdogo, ni mwanangu yule, hata sielewi tena.
Pole sana.
Asante.
Huyu Erick ni mtoto wako wa kuzaa?
Erick ni mtoto wangu, nimemzaa 90 mwezi wa 5. Na ana polisi na anavuta bangi. Na nishampeleka hapo polisi. Mpeleka polisi akika kidogo huyo. Akika kidogo huyo anarudi. Lakini katika kulikuwa vurugu vurugu hamna, kwa sababu ungekuwa na vurugu vurugu ana angeniambia. Kwa sababu kila tukio linaloendelea, kama kuna tukio ana angeniambia. Sema tu yeye alikuwa ananiambia sio ndege gani anakuja anamuona, sio bundi kila siku anamuona karibu kila siku. Mara kafa kaka mmoja hapo. Ambaye ile bundi labda alikuja kwa sababu ya Andrea. Juzi tena anambia bundi kafa. Eti bundi yuko hapo, naona akija anateremsha machozi. Nikamwambia bundi kila siku namuona bundi kwako. Wewe bundi kwako ana vipi? Mara nimemisi mamangu kwa sababu mamangu. Nikamwambia misi mamako. Kamwombee misa, mamake ni marehemu. Kamwambia misi marehemu ni mbaya, kamwombee misa, kamwombee ibada. Basi
Anna alikuwa mtoto wa nani?
Anna Ana msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ana ni mwanangu. Ana kuna kipindi nilikuwa na msichana wangu na kijana wangu aka kiglosari changu hapo juu. Akaniambia mama, nimepata kazi ya udereva. Nashukuru kwa kuwa na wewe mwaka na nusu. Alipoenda akakuta stendi ya Ubungo, ndo hapo stendi ya Ubungo. Kumbe kuna hawa mnapoenda kuchukua wafanyakazi vijijini. Kuna mtu kaenda kuchukua wafanyakazi kijijini, kamchukua Ana Mwanza. Ana alivyochukuliwa, naona yule mama alimuona ni mdogo na ni langra kama miaka 8 10, sababu alikuwa umbo lake fupi. Baadaye ndio tunaona mtu anavyozidi kukua ndio anaonyesha kwamba mishipa, unajua mtu akizidi kukua ngozi inakomaa. Basi ndio tukajua mtu umbo lake ni fupi, alafu sio mtu wa kurefuka. Basi alipomchukua yule mtu akalala kwa siku moja, kesho yake wakampakia, wakamleta stendi Ubungo, wakamwambia kaa hapo tunarudi. Ana kakaa pale siku 4, ala kwenye madaladala. Watu wa daladala wanamchukua wanamtumia huku na huku. Yule kijana kumkuta akasema hata na mamangu nimekaa naye miaka mingi, mwaka na kitu, huyu anaweza kukaa naye. Akanipigia simu tukiwa kina mama kama watatu pale Mwembe Chai. Nikamwambia siwezi kukaa naye, sitaki. Akaniambia hapana mama, nimekaa naye muda mwingi, kwa hiyo nilivyokaa naye mtoto utakaa naye. Na alafu ni langra. Nikamwambia hapana. Akaniambia mama, mimi nakupelekea huyu mtoto. Kweli kamtuma. Nikampokea Mwembe Chai kwenye gari. Nikamwambia Mwembe Chai, fika Mwembe Chai, wakampigia gari simu, alimpatia kwenye daladala. Kama kuna mtoto wako yuko stoni hapa daladala, kanisubiri. Tena gari ya shamba ilinisubiri, nikamchukua. Nikamleta mpaka pale kazi Mwembe Chai, nikamleta nyumbani. Nikamwambia wanangu, huyu ni mdogo wenu. Nikaenda salamu mitata kipindi kile, nikaripoti. Basi nikamwambia Ana ni mdogo, hawezi kufanya kazi yote. Nikamwambia Ana sasa inakuwaje? Nikamwambia ni mdogo wenu, kaeni naye. Sana sana mfundishe hata aweze kuweza kujifulia nguo zake. Lakini kuosha vyombo vitakate huyo bado hawezi, bado ni mdogo. Basi akamchukua kama mdogo wao, tukamchukua tukampeleka pale Liliani, kasoma hapo miaka 3. Ajue kuandika message na kusoma, angalau ukimwachia kibarua hata kupiga simu aweze kujua hii namba ya nani. Kasoma pale Liliani, tukaja tukakaa naye. Lakini kabla akiwa anasoma amekaa kwangu miezi 2, kaumwa sana. Ana kaumwa, kajaa tumbo. Maana kwamba pengine alikuwa mkubwa hatujui, kajaa tumbo. Ana wakampeleka siti kama hapo, wakapiga ultrasound. Wakasema na si tumbo ni kuna si ana matatizo gani. Mara akaja tukaambiwa amrudishe, mimi nikaenda nimeenda Moshi. Wapeleke mwana nani, waambia siku ya Jumatatu kifika mpelekeni Mwananyamala. Haikufika Jumatatu, siku ya Ijumaa na kazidiwa hapa usiku saa 9 akambeba akampeleka Magomeni, Mwananyamala, Muhimbili. Anapata operation kubwa. Nikapigiwa simu nikiwa Moshi nikarudi. Kasema Mungu wa mtoto nimemchukua hata miezi 2. Matatizo ya kazi gani tena? Lakini watu wananiambia hapana, usilaumu. Hiyo ndio riziki Mungu aliyokuandikia, kama labda ungepata ugonjwa mwingine ndio hivyo. Kule Muhimbili kajieleza kwa madaktari kule nini, wakanambia mama, huyu mtoto kama ulivyompokea ni mwanao na usimpe kazi yote ndani ya miezi. Nikamwambia kwani anafanya kazi gani? Nikamwambia kwani unavyomuona huyu alivyo mdogo, wewe atafanya kazi gani? Akasema kuna wengine bwana wanakaa na watu kama wanawatesa. Nikamwambia muulizeni, sikashawaambia yeye mwenyewe kakubali kuambia. Jinsi alivyokuja, vipi pale nyumbani anafanya kazi gani? Nikamwambia hana kazi zaidi ya kuzunguka mle ndani na dada zake, tena ni mlinzi tu wa pale nyumbani, tukitoka basi. Akakuja kukaa na Ana, akakaa miaka 2, tukafikiria kusema Ana umekuwa yeye. Mwanza sehemu gani? Sio anasemaga Kisewe, sio Kisewe, sio wapi? Sikumbuki. Lakini kuna mama pale juu ataweza kusema Mwanza sehemu gani. Haya. Basi nikajikalia na Ana, tukamsafirisha akaenda kwa Bukoba. Nani Mwanza? Kaenda kaka miaka 3.
Lakini walinipigia simu sana, asante, tunashukuru. Tunajua ashakufa. Tunashukuru sana mama kwa wema wako, kwa baraka zako. Anashukuru nani? Bibi yake. Kwa sababu yeye anasema mama yake hamjui, baba yake hamjui. Basi kama shukrani nikamwambia sawa, akaniambia mama tunasikia naona matatizo ya miguu, tutampa dawa atakuletea. Ana hakurudi, kakaa Mwanza miaka 3. Kumbe alimpeleka Bukoba kufanya kazi za ndani, akawa analipa mshahara 20,000 kwa mwalimu mmoja. Ile hela hapokei yeye, anapokea bibi yake. Ana kajitahidi miaka 3 imeisha, akatoka huko, karudi Mwanza. Kaenda kalala kanisani, makanisa ya kilokole kama siku 3, anaomba msaada, karudi kaniambia wewe mama yangu ndio ulinilea mpaka nimekuwa, sitaki niende sehemu yote, wala sitaki unilipe, wala sitaki chochote. Nadhani hata watoto bondeni wanajua mimi ni mwanao na nimekaa nami naisha badilisha na jina naitwa Anastasia Kwai. Sitaki tena sijui Karoli, sijui nani, hii Anastasia Kwai. Basi tukakaa naye, nikamwambia basi. Tukakaa kama mtoto wa nyumbani. Hata kama naenda kwenye shughuli, si hata kadi ya mchango nimechanga. Ni ana naondoka naye, ndio briefcase yangu naenda naye narudi naye. Sasa ndo nalala naye humu ndani. Hata naumwa ndio yeye ananipikia, yeye ndiye kila kitu. Tunakaa akitaka hata kutoka mama naenda sehemu, kwa sababu nimwambia ukitaka kutoka ana unaniaga, naenda narudi. Sababu kashakuwa msichana, naenda narudi. Tunaishi kifamilia humu ndani. Na dada zake wakija hawapo hapa ndani. Na kakake mwingine haiko hapa ndani. Wakija wanajua mle kuna mdogo wao. Hata kama ni sikukuu wanajua kuna mdogo wao, lazima avae, lazima apendeze, lazima ndio tunavyoishi nyumba hii na majirani wote wanajua. Sasa yule ndio imekuja kumkuta huo tena umauti ndio si hujui tena. Kwa maana iliniuma sana yule mtoto. Akasema aliye kama kamuua na aliua kabla hata watu hajamvamia nyumba, naye auawe, msimwache, mkimwacha mimi hata sumu ya panya nitamkorogea. Nikisikia hata huko kusalimia sumu ya panya nitamkorogea. Auawe afe kama yeye, kama kaua. Na nikamwambia msimuue bila kwenda kuwaonyesha ana kamweka wapi. Sababu ni msaada wangu mkubwa sana, nimepata pengo sana la maisha. Shambia mama, kaliwahi kuniletea mchumba mama. Mahari yangu utakula wewe. Mama. Akinipa chakula ngambia sana asante Ana, anambia nashukuru wewe mama. Anakuambia nashukuru. Basi kwa jinsi nilivyomkadiria, sababu yule mtoto alikuwa juu umri. Lakini jinsi tulivyokuwa tunaenda naye, ana akosi miaka 28 hivi. Kwa sababu ule umbo ni fupi na sisi tumchukulia ni ufupi. Lakini kwa jinsi tulivyokuwa tunaenda unaona mtu kakomaa, wewe si msichana. Wewe si msichana. Lakini sura yake ukiongea unaona huku mishipa inasimama na akakomaa. Alafu ukishika nyama zake unaona kama ni mtu kakomaa, ni mtu mzima, kumbe uko naye. Umeshainua mpaka hapo. Lakini sasa unamchukulia mtoto na wale pale harefuki tena. Kwa ajili tulikuwa tunamchukulia, tulikuwa tunaona ni mtoto anakuwa. Lakini tunakuja kuona mtu kama anaingia sasa kwenye umri wa uzee. Umri sasa unakuja kwamba mtu kumbe mtu ni mtu mzima, na akiongea kitu anaongea kitu chenye pointi. Haongei kitu ambacho hakina pointi. Na ni mcheshi kwa kila mtu.
Mara ya kwanza ulimpokea ilikuwa mwaka gani?
Sikumbuki. Hiyo hapo kwa kweli mtihani sikumbuki. Lakini aliniambia na miaka 8, lakini sio miaka 8. Kwa sababu sijakaa nao umri wa miaka 20 na kitu, hapana. Sio miaka 8. Sababu nilikaa naye kama miaka 3, kasafiri kule kaenda kama miaka 3. Hapa toka amerudi, ona vumwambia, sasa nimemwambia kwanza, au nikupangie chumba hana. Kwa sababu ameshakuwa msichana. Akaniambia hapana. Mama, mimi siwezi kwenda sehemu yoyote. Wewe ndio mama yangu. Huyu mama kaja kuniambia unamlazimisha na aende Mwanza. Ana hataki kwenda nyumbani, atatemkia kwenye barabara njiani. Utamwona karudi hapa hapa ndani. Wewe msikilize, hataki basi. Kama basi twende serikali ya mitaa hapo ukatoe taarifa kwamba hutaki kwenda kule, na mimi nataka uende urudi. Kumbe anajua labda akienda kurudi au simtumii nauli ya kurudi au ataenda kuhangaika, sikujua. Hicho kitu anasemaga bibi yake. Nitakupeleka simu mama yako alikokupeleka. Sasa sijui. Mtu akatae kwangu. Lakini
Hili tukio lilitokea lini? Tukio lilitokea lini?
jana
Jana.
asubuhi.
Mnatarajia kuzika lini?
Kwa kweli polisi leo kumeenda ndugu.
Wakawasiliana kituo cha polisi. Yule mwanangu aliyekufa yule niliyesema uawe, na Mungu kapokea kilio changu, kama kaua naye upanga ufate, kwa sababu yule ni binadamu kama yeye. Huwezi kusema hii ni damu yako ni nzito alafu mtoe ile uishi. Hapana. Yule mwanangu hata kesho akitolewa akazike tu hapo Mburahati, hata nisipoenda mimi mama yake sina shida kwenda kumzika muuaji. Kwa sababu ingekuwa ni Moshi tungemkafa kifo kizuri, tungempeleka Moshi tungeenda kuzika. Lakini aliyeua Moshi hatuendi kuzika ardhi mtu aliyeua, hatuna mashamba ya kuzika. Kwa sababu mtu aliyeua tuende kuzika kule, ina maana tutaenda kuendeleza kizazi cha mauaji. Hatuwezi kwenda kuzika Moshi. Kwa hiyo ataenda kuzikwa hapo. Ana tutafanya kwa utaratibu wa kikanisa, azikwe na heshima zote za kanisa na ibada ifanyike. Kwa hiyo atatangulia mwanamume, yeye atazikwa tu. Lakini ana utaratibu ishoga na jumuiya, utaratibu utafata, atazikwa. Na picha zake jana kuna mtoto hapo katoa picha kwenye simu, wakachukua picha yake wakarusha, wameondoka nayo watu wa nani hapo. Apiga.
Pengine Eric yeye alijiua na yeye baada ya
Niliwaambia wananchi kama ana kafa, nikaambiwa pigeni uweni, sina haja ya kuwa naye mtoto kama huyo. Hivi utaishije kama hata kama mtu umeshamwona muuaji, wewe utaishi naye una amani? Una amani? Aliyeua na yeye auawe. Hata kanisani hawezi kuombea, hata padri akubali. Ila atazikwa tu kama mbwa basi.
pengine unaweza kuhisi tatizo ni nini?
Anavuta vuta na hizi bangi bangi zake.
Alishawahi kuua yani huko nyuma au watu wawili.
Bangi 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 zake, anavuta bangi, polisi nishampeleka kwa sababu ya bangi, anarudi. Huko uani bangi bangi alinichukulia mabati yangu huko uani, huko vyumba vya uani huko nilikuwa napangaje, wakawa tena ni wanafunzi. Walivyomaliza tu shule wakaondoka zao. Hayukaa akajavuta bangi zake na niko msibani Mbezi. Nasikia akatoa zile bati zote. Hakuna hata bati mbaya sasa hivi. Za macho nimerepea repea kwa juzi. Na nilikuwa naenda chooni napigwa jua. Sasa jana nikawa mimi jana nitoa uamuzi nikasema aliyeua naye uawe kwa upanga. Kabla antia kisu pale nikamwambia kama umemuana na kifo chako kinafuata hapa hapa. Naomba Mungu pokee kifo chake kama kaua.
Mimi naitwa Bernadeta John Kimaro. Anna nimemjua muda mrefu sana na tumeishi naye hapa nyumbani kama majirani. Anna alikuwa ni mtoto yani mnyenyekevu sana. Alikuwa hajui kuchukia, alikuwa hajui kulalamika. Yani muda wote, hata ukutane naye wapi, hata umuuzije, Anna yeye anacheka tu. Kwa hiyo jana nilipokuja kusikia hili tukio lililotokea, nilishangaa sana. Na juzi nilikuwa naye, tukawa tunataniana hapo barabarani. Akaondoka zake, mimi nikaondoka. Nikaja kusikia tena jana imekuwa hivyo, mwenyewe nilishangaa.
Taarifa za tukio umezipata lini, umezipataje?
Taarifa za tukio nilizipata jana kwenye saa 4 hivi.
Nani alikupigia?
Kuna simu ilipigwa kwa jirani hapo, wakasema Anna amepatwa na shida, ndo tukawa tumekimbilia huku. Tulivyokuja tukakuta kweli.
Na pengine Erick yeye ulikuwa unamfahamu vipi?
Erick nilikuwa namfahamu kama mtoto wa nyumbani. Alikuwa anaishi tu vizuri na watu. Sasa jana ilivyokuja kutokea vile mwenyewe nikasema imekuwaje tena? Wakati walikuwa wanaishi wote na wameishi muda mrefu hapa na Anna, walikuwa wote.
Kama mamake alivyosema Erick alikuwa ni mchomaji. Pengine labda kuna tukio lingine ambalo alishawahi kulifanya tofauti na hili.
Hajawahi kufanya tukio. Zaidi tu alikuwa kama amekorofishana huku ndani, labda kimpeleka hapo polisi huwa wanamrudisha. Kikaa tu kidogo huyo amesharudi. Ndio hiyo shida yake tu, wanamwachia.
Kwa hiyo tukio
Mimi
Eh?
Kwa jina naitwa Ibrahim bin Abdallah Msele Mawaz Bagbes Kasambaganya, mwenyekiti wa serikali ya mtaa mtaa wa Kimamba, kata ya Makurumla, halmashauri ya Ubungo. Ubungo yetu, fahari yetu, fahari yetu, Ubungo yetu. Nimepokea masikitiko kwa majonzi na masimango na masikitiko makubwa sana. Jana nilipigiwa simu kwenye majira ya saa 2:30 na mjumbe wangu wa serikali ya mtaa wa Kimamba, kata ya Makurumla, halmashauri ya Ubungo, Stumai Shabani Machupa, kunipa taarifa kwamba kuna kijana ambaye anaitwa Erick Kwai amemuua Anna Thomas mwenye umri wa miaka 24. Baada ya kumuua, kabla ya kumuua, ile simu aliyoipiga kwanza alisema njooni, njooni tumtoe Anna kapigwa kisu na Erick. Sasa nikamwambia je, mmeshaingia ndani? Akasema milango yote Erick kafunga. Sasa aliposema milango yote Erick kafunga, lilazimu sasa mimi nilikuwa katika Jumamosi ya mwisho wa nini, na kuwepo sana kila Jumamosi na kuaga kule bondeni Mkwawa kule tunafanya usafi yale maeneo yetu ya nini ya Mto China. Basi nilivyoona simu zinazidi kuwa nyingi, ya kwanza ya pili, ililazimu sasa nichukue usafiri na nikimbie katika eneo la tukio. Bahati nzuri au mbaya, wale wajumbe wangu nikakutana nao kwa juu hapa. Wananiambia bana, sisi ngoja tukimbie polisi mkaite. Na kweli tulijaribu kumpigia simu polisi kata wetu ambaye anaitwa Bwana Angelo, Inspector Angelo, lakini alikuwa mbali na eneo, hakuweza kufika kwa wakati. Na baada ya hapo nikawaambia sasa chukueni nini boda boda, kimbieni Mburahati mwende mkaombe askari ili waje hapa kuja kunusuru ilisitokee uhalifu aina mwingine. Na kweli gari ya polisi ilichelewa kufika kwa wakati, nasi tukawa tunasema jamani, sasa kwa sababu huyu aliyopigwa kisu yuko ndani na hatujui ana hali gani, kwanza tunusuru tumtoe huyu kijana. Sasa yule alikuwa akafunga milango kwa ndani na watu hapo nje. Ilikuwa sasa unakuja unafungua milango, yeye anazuia milango. Sasa iliamriwa kwamba wengine waende mlango wa barazani, wengine wakaenda mlango wa uani. Kwa hiyo mtu mmoja akashindwa nini akae katika mlango gani kati ya ile milango. Yaani hayo malalamiko ambayo nilikuwa nikiletewa ya Erick, yani Erick alikuwepo ni mkorofi. Yaani anaweza kaa nadhani akisha kuvuta bange zake huko. Sasa ndo unakuja kusikia sasa bwana Erick leo kakutwa yuko sehemu fulani anafanya kitu fulani. Basi nakulazimu sasa nyinyi sasa unapigia simu walinzi wako, mnaenda mnatafuta, mkikamata kama kawaida vichapo, akaenda akikaa kule wiki mbili anatoka, anakuwa katika hali yake ya kawaida. Kiwastani alikuwa ana tabia ile ya kusumbua.
Na kwa maelezo labda ambayo mliyapata.